Nilivyosema hapo awali, kipindi hiki nimeweza kupata fursa kubwa zaidi ya kuweza kuwa na anaitwa Cop Shakur. Cop Shakur ana umaarufu sana hususan katika mtandao wa kijamii, hususan the TikTok app. Cop Shakur, karibu sana.
Shukran sana kwa kunikaribisha.
Uko aje?
Niko salama.
Nimeona digi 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 ndio song yako. Ulikuwa unaimba lakini subtle. Karibu sana.
Nashukuru.
Ehe. So Cop Shakur, wewe ni afisa wa polisi.
I used to be a prison warder and then nikadismissiwa.
Why?
Niliambiwa tu I'm dismissed. So sikuserviwa na anything and ni juu ya activism yangu. Yeah.
Mike, eka mic vizuri.
Yeah, so ni juu ya activism yangu and that's how it is. It went.
So una kazi sahi?
I'm jobless. But I'm an active citizen bado.
Okay.
Yes.
So ulikuwa unafanya kazi katika gereza gani?
Nilianza kazi Kamiti. Kutoka Kamiti I went to Ruiru. Kutoka Ruiru when I started my activism, serikali wakanipeleka place inaitwa Tharaka Nithi huko hardship area. So then nikaenda Bungoma. So I was dismissed nikiwa Bungoma. Yeah.
Okay. Ilikuwaje kazi yako kuchunga wafungwa?
Kuchunga kufungwa ndio kazi ya prison warders na kufanya other duties, kuwapeleka kotini. Yeah, so that was basically my job.
Okay. Ilikuwaje kazi hii?
It was doing nice until intimidation zikaanza. So ilikuwa wanajaribu kunitoa kwa kikosi cha nguvu. So there was a time hata mshahara ilikuwa inakosa kuja miezi 2 and saa hiyo uko hardship area. So you see they were just trying to force me out, transfers, wakani interdict once kwa sababu ya kupigania haki za wananchi.
Okay.
Yeah.
Kipindi fulani uliweza kuonekana katika maandamano.
Yeah.
Kulingana na kazi yako, unaruhusiwa kufanya maandamano ama kwenda kwa maandamano?
No. Hakuna mahali wamemention kwa constitution that a prison warder hafai kwenda maandamano. The only watu wanamentioniwa ni Kenya Police and KDF peke yake. So there was nothing wrong with me going kwa maandamano. Hadi wakati nilienda maandamano sikupelekwa kotini. Nilishikwa nikalala ndani, the following day nikareleasiwa.
Ulishikwa katika kituo gani?
Nilishikwa Central Police Station.
Okay.
Nikalala Central Police Station, nikapelekwa Kamiti usiku. Then asubuhi Kamiti nilikuwa nafanya hiyo kazi wakati Kamiti.
Unapelekwa Kamiti kufanya nini?
So kuna procedure za kuarrest a uniform officer. So lazima uconfirm kama ni uniform officer. So tukaenda huko kuconfirm, tukarudi, ndio nikaachiliwa in the morning.
So, okay, tupatie procedure. Umeshikwa, umepelekwa kituo cha Central, wakakutoa kupeleka Kamiti.
Yeah.
Why?
Kuconfirm kama mimi ni afisa wa Kamiti.
Okay.
Alafu pia ni procedure. Yes.
Okay. So lakini ukulala Kamiti.
Sikulala Kamiti.
Okay.
Yeah.
So wakakurudisha tena Central Police baada ya kuconfirm kwanza kwamba wewe ni mfanyikazi wao.
And wakanirudisha Central Police Station. Yeah.
Okay. Kipindi hiki una mashtaka gani? Maanake umeshikwa, lazima ambaye nimekushika kwa sababu ya hatia fulani.
So kuna wakati nilienda parliament. So mi ni mtu mwenye najiambianga sitasimama maovu ya kitawala. So I spoke out. Kuna ile wakati watu walikuwa wanauawa. So kuna mwanafunzi wa KU JKUAT alikuwa mtoto wa single mother aliuliwa. So nikajiweka kwa kiatu ya mamake. So nikajiambia this is wrong, na nikajiambia mimi nikiwa kama afisa wa serikali nikisimama tuseme hizi vitu ziache kufanyiwa, maybe people will act, and that's what I did. Yeah.
Okay.
Yes. So hivyo ndio kulikuwa kulienda.
Okay. Unajua tena kwamba unapofanya kazi kwa serikali na inakuwa ni ngumu sana kujumuika na wananchi na kusema kwamba mimi ni mmoja wenyu.
Yeah.
Ulikuwa uogopi kipindi hiki uende ukapoteza kazi?
Aha, so mimi nilikuwa nafuata vile sheria inasema. Unajua Kenya tunafuata sheria. So chenye serikali ilifanya haikufuata sheria.
Unaona? So mimi I observed anything, everything that was under the Constitution of Kenya. So hakuna mahali hata pamoja nili break. Niliarestiwa, nika comply, but going for protest is not a crime.
Okay.
Yes.
Okay.
And I was free. It was a free day for me. I was not working.
Umepoteza kazi kipindi hiki muda gani?
Since January. I was just told in that January.
Ulipata barua?
Sikupewa barua. I tried to follow it up, sikupatiwa barua because ukipewa barua inafaa uappeal. So I think walikuwa na wanataka nisi appeal.
Sasa una kazi aje? Si uendelee tu pia kutia job. Utakuwa unadai.
Aha. So niko na makazi zangu pia mimi zenye nafanya, najaribu jaribu nafanya, so that's how I'm surviving.
No, nasema kama hujapatiwa barua kwamba you are dismissed, where will you resign?
Yeah. Yes.
Did you resign? Did you formally resign?
I started by trying to resign because intimidation zilikuwa mingi.
Okay.
Unapata umepigwa transfer place fulani, salary haikuji for 2 months, and ukiwa hiyo place you can't complain ati salary haijakuja, lazima urudi Nairobi. So unaona they were just trying to force me out, and there was a certain time it have really affected my mental health, and so I opted to just write a resignation. They never responded. So ndio in January too, I was just told that you have been dismissed, but they never gave me, yeah, hawakufuata the due process ya dismissal.
There's no formal letter. Who told you to?
Ati?
Nani alikwambia?
Niliambiwa na maofisa wa Bungoma. So nilienda huko nikaambiwa been fired. Nikauliza, "We, barua iko wapi?" Nikamwambia sijui, wakanizungusha peleka peleka tu hivi.
Au kupata barua?
Na sikupata barua.
Hujaitaka kutafuta haki yako?
And so we are following up na malawyer ndio tuende kotini tuone vile kutaenda.
Okay. So ulisema kazi ni kama iliisha Januari.
Yeah.
Na ulijiuzulu lini?
Nilikuwa nimetry I think December. I tried thrice, mara tatu kutry kufind solution. So ile tu they receive your letter, they don't respond, so you are forced to go to work. And unajua ukiwa afisa wa serikali ukikosa kuenda kazi unashikwa. So ilikuwa tu hivyo tu hivyo, and so January nikaambiwa nimefutwa kazi, and hivyo tu bila barua, kufuatilia barua wanipatii, wananizungusha zungusha tu. That hivyo ndio imekuwa.
Unajuta kupigania nchi yako?
Ah, sidhani kama naweza juta.
Kupigania haki za vijana kama wewe tu?
Ah, sijuti kwa chochote nilichofanya kwa sababu tuli create change ile wakati I started, ile wakati wa finance bill, and I think ile pia kupigania haki zetu kwa mtandao, social media, kupush for hizo finance bill zikuwe dropped, ile time ya compensation ya watu wenye waliaga dunia. So I think ilichangia pakubwa kufikia mahali tuko hapa. So I don't regret na sitawahi regret kupigania nchi yangu because hii ndio nchi yenye mtoto wangu wataishi, yeah, familia zenye zina nini, generations zinakuja zitaishi, so it's worth it.
Yeah. Una familia?
Niko na mtoto msichana, mtoto wa kike.
Mtoto wa kike? Okay. Mke wako unapo post picha, video, unapokwenda katika maandamano, anakuambia nini na uoga gani?
Ah, aha, si, niko na mtoto lakini sina mke.
Oh, okay. Okay.
Yeah.
Na kipindi hiki katika kazi yako haijakuwa rahisi.
Yes.
Umefanya kazi kwa muda gani kama prison warder?
Nimefanya kwa miaka 4. Yeah, since 2019 to 24.
Okay.
Yeah.
Miaka 4.
Yeah.
Changamoto gani umepata zaidi?
Changamoto ilikuwa hiyo time ya after intimidation za serikali zilikuwa mingi sana, so hiyo ndio ilikuwa challenge. Yeah.
Changamoto gani zaidi?
Ile ya intimidation na serikali, serikali na kufrustrate.
Unaposema serikali, nani hususan?
So the government too uses the DCI. Kama like hii mwaka peke yake nimelala ndani for 20 days, nimeshikwa 3 times For makosa zenye hata hazieleweki. So when ukisema ukweli kwa serikali, they wana feel kuna we una try kuna kitu tu unataka kufanya, so wana kuintimidate, wanakupeleka kotini, wana apply miscellaneous application, wakucharge. Unajua nini sheria inasema inafaa ukipeleka mtu kotini unamcharge. So government inatumia hii tactic kwenda kuapply miscellaneous ndio akuweke ndani, ukae ndani ya jela sana. So hiyo ndio pia tunapitia.
So miscellaneous unawekwa kwa muda gani?
Miscellaneous total nimewekwa for 20 days. In January niliarestiwa, nikawekwa for 5 days. Nilichajiwa na cyber crime. I think in March again I was arrested. Nini, watu wa DCI walikuwa wanasikiza phone calls zangu, so wakanitafuta tu, walikuwa wananifuata kila mahali. So tulikuwa tumeapply anticipatory bail ndio wakitushika, wakikuja wakitaka kunishika nitoke na cash bail. So tuli apply nini hiyo anticipatory bail ikakataliwa, so wakakuja wakanishika tena. In like 2 months ago pia nilishikwa, nikakaa ndani for 10 days, tukachajiwa na terrorism, and there's nothing like terrorism tulikuwa tunafanya.
We, mashtaka mapya.
Ya mashtaka mapya.
Okay. Maisha yako kama prison warder, labda ungetupatia tu siku ya kawaida, maanake nimekuwa na watu wengi sana kama wageni wangu wafungwa.
Okay.
Inasemekana kwamba kwanza kuna ushirikiano kati ya prison warders na wafungwa. Pili, ukipata mzuri ni mzuri, ana utu. Ukipata kisirani utajua ujui. Your day as a prison warder.
So mimi as a day unaamka, unakuja, unafanyia wafungwa hesabu, then wanaenda kwa makazi zao.
Lakini mnahesabu nini na kuna mtu ametoroka?
Like huwezi jua mwenye ametoroka, like mnapatanga kuna shortage.
But the security there huko ma live wire.
People, watu wanatoroka. Hadi wakati nilikuwa Kamiti, like materrorist watatu walitoroka. Wale wenye walitorokanga wakashikiwa kwa hivyo sijui place gani.
Vipi?
Si wanatoroka tu. Unajua mfungwa, akili ya mfungwa huwezi compare na mtu mwenye uko nje. So we ukiwa uko nje you have so many things to think about, but mfungwa ako na goal moja, he can focus on one thing in even a month, so he can plan. So he's very smart. Akiamua kuplan kutoroka, atatoroka.
Atatoroka. Na walitoroka vipi?
I think walipanda wall, walibomoa cell na wakapanda wall wakatoroka.
We. Na wanabomoa na nini? Na kuna vifaa.
Unapata kijiko. Like these people have all their time. Unapata mtu amekaa huko for 15 years thinking about one thing. Wewe ukitoka kazi utaenda ufikirie mambo yako, na mfungwa anafikiria tu kitu moja, so au anatoroka. So lazima mfanye hesabu kila time tu, lazima mpige hesabu. Kuna mtu mwenye anaweza vaa hata uniform ya askari na atoroke, so lazima kuenge hivyo hesabu. But mimi I never used to be a nini, a rogue prison warder. Sikukuwa nachapa mtu. I used to listen to them, and most of them ukisikizana nao ni watu wazuri tu.
So unaamini kuna rogue prison warders?
Yeah, they are.
Eh?
Yeah, they are.
Raf
Yeah, wenye wanapiga watu nini wako.
anakugonga
Ya kunao, but sio wote. Unapata tu ina depend na pia mtu vile wewe uko
wewe kama mfungwa.
kama nini askari.
Okay.
Yeah.
Ushawahi unauona mfungwa?
Ati nishawai
On war.
na mfungwa?
Eh.
Hapana, like it's very hard. Mfungwa haezi kuwa na hiyo ujasiri, like hiyo nini ya kupiga askari. It's very rare unless upate maybe we kama askari umempush sana, ama kama kichwa yake ni mbaya. Naona kama kesi ya like what happened yesterday, ule mzungu.
The Dutchman akitolea afisa wa polisi anatoa kamasi.
Yeah, the Dutchman. So I think unaweza like to, kwanza mi nilikuwa na opinion like watu walimjudge sana because huyo mtu alikuwa na go through mental illness, ako na kitu inaitwa psychosis, inaweza mfanya act vi different.
Umempima?
Like alisema mwenyewe, lakini mimi vile niliona na observation yangu, unajua tukienda college tunasoma vitu kama hizo. So ukimpima vile ana, like most foreigners, they don't fear, they usually fear police because they know if they fight with police atakuwa deported. So vile he was acting, I just knew something was off. So pia kuna wafungwa wanakuanga tu hivyo, unapata tu mfungwa ana act vibaya, si ati ni kwa kupenda kake, ni kwa vitu anapitia. Yeah.
Okay. So unajua kumekuwa na comments tofauti sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na video hiyo.
Yeah.
Wakiona mzungu, tumuite tu mzungu because akitoa makamasi anampaka yule afisa wa polisi, na afisa wa polisi anamtazama tu anasema, "Oh," umeelewa, very calm.
Yes. Yes.
Na hisia tofauti ya wananchi ni kwamba we ingekuwa ni Kenya, it does not matter whether the guy looks yes schizophrenic or not. The fact that you did what you did, my friend, wanakuinua na vidole moja moja each.
Yeah. Juu hiyo pia alikuwa anampush kwa kona sana.
Because you see, he's a human being.
He's a human being.
Haezi jua we ni mgonjwa ama we si mgonjwa.
Yeah.
Umeelewa?
Anakuelewa.
Eh. Hey, kabisa. This was actually really, really
So but we ukiwa askari inafaa uunderstand that utakutana na kila mtu, yeah, same every day.
same mentally.
Kuna wakati mi nilikuwa nafanya kama prison warder, kulikuwa na Mrwandese alikuwa anabeba hivi nini naitwa razor blade. Ukimkaribia anakukata, hata anaweza kutoa, anaweza kukata kwa nini. But mimi unatumia tu what you have learned kuongea na huyo mtu. Mimi alikuwa anataka kukata kila mtu, but mimi nilikuwa nikimwongelesha like we were just friends, unaona. So you'll meet people like those ukiwa kama askari, you'll meet different people. Hata hiyo I think inaweza kuwa ni mingi sana, ni vile tu hiyo ilikuwa captured.
Is he alive?
Nani? That person I think is still alive.
Yeah. Okay.
Yes.
Mnaongeaga?
Nani?
Unaongeaga na wafungwa wakishatoka?
Wa prisoner? No, you're not allowed to talk to them.
Really?
Yeah, for a particular period of time, like sijui 3 years, haufai uongee nao.
Kwa hivyo hakuna kupendeleana na kuwa na marafiki na
Hakuna.
hakuna?
Hakuna kuongea na wafungwa. Hata akitoka haifai ukutane na yeye, hata umpigie simu. It's a punishable nini offense.
Okay. So mfungwa anatarajiwa kupokea nini? Anahitaji favors gani
Si ni chakula tu na maybe
ambao anapatiwa kwa jela?
kwa jela.
Wanakula saa ngapi mwisho? Kiamsha kinywa, tuanze na kiamsha kinywa, breakfast.
I think 6:30 ama 7.
Na unaruhusiwa kulala?
Si wanalala, wanalala.
No, unaruhusiwa.
Oh.
Unajua kuna wakati wacha nijiekelee kidogo, hiyo 6:30 utaki kwenda kula breakfast.
Huwezi, huwezi.
Umeona niko na jokes.
Huwezi kosa.
Umesema kuna you cannot tuck in yourself.
Haiwezi.
Watu wakiamka na kuamka ni saa ngapi?
Ni mnaamka wote. I think 6:30 hapo hivyo.
Okay.
Yes.
Kila mtu anaamka.
Na kila mtu anaamka, wanahesabiwa. Then wanaenda wanapanga line, wanakula, wanakunywa uji. So alafu kuna lunch, alafu pia kuna supper wanakula 5. Ina depend pia na station.
Supper ni 5 p.m.
5 kuna 5 ama 4, pata kwingine 3, ina depend na kazi yenye iko kwa jela.
Sasa kama hujamaliza kazi, maanake mara nyingi unaonaga wafungwa wengi, kwanza Southern Bypass, ni what happens there?
Oh, ushaiona wafungwa nje? I think that was haifai watoke nje.
Unaona wanatembea lakini wako na
Vifyekeo.
no prison warders.
Oh, I don't know kenye ilikuwa inaendelea.
Wako hapo nyuma yao, unashindwa what happens really on Southern Bypass? Nini inaendeleaga?
Southern Bypass?
Yes.
I sijui.
We watch movies.
Yes.
Okay? Na ukiwatch movies unaona tu huyu amepelekwa transfer to this other cell ama kuna court case. Lakini because kwa sababu kuna availability za simu, umeelewa?
Yes. Anakupata.
Yes. Una nafasi ya kuzungumza na Maureen mtu yako ama Cop Shakur.
Okay.
Ni hivi, ni hivi, ni hivi, ni hivi, ni hivi, ni hivi. Natoka kesho saa 5, make sure umefika hapa saa fulani. Yani mikakati imewekwa. So ni vipi kama DSI inajua Uko sehemu fulani, ako mahali fulani, yuko sehemu fulani. Inakuwaje kwamba anashindwa kujua kwamba vijana wao wafungwa wako karibu kuondoka ama kutoroka?
Hebu sijakupata vizuri.
Yaani
Yeah.
inakuwaje kwamba DCI haiwezi kujua
Huh.
mtu anavyotoroka?
I like wafungwa, they are very kutoka toroka jela. So nini, people, watu wenye wako in charge ya wafungwa sio DCI, ni the Kenya Prison Service. So hao ndio wako in charge ya wafungwa ndani ya prison.
Baadaye anafanya uchunguzi baada wameshatoroka.
Yeah, aya, wakishatoroka wote wanafanya uchunguzi Kenya Prison, Kenya Police na DCI. So but wafungwa, they are very smart. Unaona pia there are some, kuna wafungwa huko Kamiti who are millionaires, juu ya kukona watu huku pesa nje, so they are usually smarter than us, most of them.
Okay.
Yes.
Wanapatanga pesa aje?
Like wanakona watu tu.
Aje?
They have time, they have phones.
Wanapata simu aje? Si simu iruhusiwi?
Like hawa watu ni wa smart, unaona unaweza hairuhusiwi.
But simu iruhusiwi, wanapataje?
So kuna design, maybe unaweza pata mtu ameenda hospitali. Unajua hospitali will interact with civilians, so maybe unaweza ambia, convince civilian akununulie simu umlipe. Maybe askari anaweza kuwa amezubaa kidogo, unapata mtu mfungwa mwingine ameenda kuadmitiwa huko hivyo. So ukiadmitiwa hautakaa na afisa wa polisi like 24 hours. Maybe anaweza jiexcuse aende washroom. Hiyo washroom maybe unapata simu, wanasemanga wanasunda, so they go with those phone inside the
Wanasunda wapi?
wanasunda kwa like wanaficha ndani ya mwili yao, so wanaingiza ndani ya mwili.
Kumakwapa? Natembea hivi Steve.
Hapana, hiyo sehemu ingine sasa.
Eh. Oh.
Yeah, wanaingiza huko hivyo, so wewe huwezi enda ukamcheck huko hivyo, unaona? So unapata ameingiza, ndio ameanza kukon nazo watu.
We.
Yeah.
Na ni wengi. Hii kateli inaisha lini by the way? Na watu huuliza, hawa watu huwa wameungana na prison warders.
No, hawakuangi wameungana.
So inakuwaje kwamba yani ni mteremko hivi direct?
Hawakuangi wameungana na prison warders. They are just smart. Like they have time to think. And ukipata mtu, for example, ukiamua unasoma kitabu ya history for 5 years, that single book utaimaster kushinda mtu mwenye anafanya so many books. Yeah.
Okay. Do you miss your job? Ungetamani kurudi?
Watu wengi wamenikuwa nikiniuliza hiyo swali, but
Eh. Maanake umefanya kwa miaka 4.
sidhani kama naweza taka kurudi huko sahi.
Ushafanya kazi nyingine kabla hii?
Hapana, nilikuwa nafanya tu makazi zangu tu, si za kufanyia kwa mtu, kufanyia mtu. Nilikuwa nafanya makazi zangu, those zimekuwa na challenges, but I don't think unless to change government, maybe the next government, I'll be glad to go back.
Really?
Yes. So hata sahii nikienda kotini na nataka wani compensate for nini illegal dismissal, but not going back to the service.
You don't want to go back ever?
Under this regime, no.
Under the regime, no.
Under this regime.
Regime imekosea vipi?
Wanaua watu, innocent people are dying. Watu wanalia, wanatumia intimidation. Like mimi have been intimidated in so many ways. It has costed me, many affect life yangu. Hadi right wakati tunaongea sahi, I'm in therapy because of what the government has been doing to me. Naona? So tukiingia kwa serikali ingine, I can consider it kwa serikali yenye iko na good leaders, ethical leaders, watu wenye wanapenda wananchi.
Okay, lakini kipindi hiki.